Baada ya awamu iliyopita vipindi 18 vya Kilimo Ajira kwa ufadhili wa shirika la GIZ, tulifanya tathmini ya kutaka kujua vipindi hivyo vilivyojikita katika mada mbalimbali vilikuwa na athari zipi chanya kwa wakazi katika eneo hili. Tulifunga safari hadi eneo la Mitua katika eneo bunge la Tongaren. Hapa tunakutana na Henry Ogola, mwalimu mstaafu na ambaye kutokana na vipindi vilivyopeperushwa redioni na runingani katika awamu iliyopita, shughuli zake za kilimo zimeimarika kwa kiasi kikubwa. Kwanza tulitaka kujua safari yake ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ilianzia wapi?
Nilianza na ng'ombe wa kienyeji kwa sababu niliona ya kwamba ndio walikuwa wengi katika eneo hili, lakini baada ya muda mfupi nikaona ya kwamba hawana manufaa mazuri.
Kipi kilikuchochea kuamua kufuga mbegu za ng'ombe wa maziwa zilizoimarika badala ya wale wa kiasili?
Baada ya kusikiza vipindi vya West FM pamoja na TV ya West FM, nikaona ya kwamba nibadilishe, niachane labda na ng'ombe wa kienyeji, nitafute kidogo ng'ombe wa maziwa ambao ni ng'ombe wa grade.
Baada ya kuthibitisha kuwa yeye husikiliza Kilimo Ajira katika West FM na kutazama katika West TV, tulitaka tuelezee ni vipi vipindi hivyo vimeimarisha shughuli zake za kilimo.
Vipindi vya GIZ vimenifaidisha sana kwa sababu mara ya kwanza kwa kweli sikuwa naona sababu, lakini kutokana na vipindi hivyo na yale ambayo nimekuwa nikisikia kutoka kwa wenzangu katika vipindi hivyo, wakulima mbalimbali wakiwa wanahojiwa, nikaona ya kwamba wacha nami pia nijaribu. Ndipo nikajiingiza na ninaendelea kuwa katika mradi huu wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Je, hali ilikuwaje kabla ya kuwepo vipindi hivi vinavyofadhiliwa na GIZ?
Kabla hapo naona hali haikuwa rahisi sana, kwa sababu kupata hela na kuweka kwa mfuko ilikuwa ni shida. Ndipo nikaona ya kwamba nilipoanza kupata sasa maziwa kidogo, nikaona hali inaanza kubadilika. Ninaweza pata hela kutokana na Loom, alafu baada ya kupata pesa hizo ninafanyia miradi yangu nyingine, napelekea watoto wangu shuleni.
Mkulima huyo ambaye pia ni mwanachama wa shirika la maziwa la Loom linalopatikana hapa Mitua anasema anajivunia shughuli za kilimo si haba.
Loom imeniwezesha ikanipatia loni kidogo kutokana na uuzaji wa maziwa, na loni hiyo nikapelekea mtoto college. Naamini ya kwamba naendelea vizuri. Kando na hapo, naona ya kwamba mahindi yangu yanafanya vizuri kwa sababu mbolea ambayo ninapata kutokana na samadi ya ng'ombe imeimprove shamba langu.
Lakini ni nini hasa kipindi cha Kilimo Ajira kimekufunza kiasi cha kuboresha shughuli zako za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa?
Nimejifunza ya kwamba ng'ombe wa maziwa lazima atunzwe karibu kama binadamu. Tuhakikishe ya kwamba ng'ombe huyu anapewa malisho ambayo inastahili. Sijui kama itaitwa balanced diet, lakini naamini ya kwamba itakuwa hivyo. Apewe chakula, kwa mfano, apewe kama ni nepi, apewe nepi ya kutosha ambayo imechanganywa pamoja na desmodium, imechanganywa pamoja na Calliandra, Boma Rhodes, na anaona ng'ombe anapolishwa balanced diet anaweza toa maziwa mengi na unaweza furahia mazao yako.
Kabla hapo?
Kabla hapo nilikuwa nimejua ya kwamba ng'ombe yeyote ulishwa mivula ya miwa, the sugarcane remains, unamkatia alafu unampatia pale, unamwachia pale, anapokuwa ameshiba unampatia maji na shughuli ya ng'ombe huwa imekwisha.
Mkulima Henry ambaye pia ni mfugaji wa kuku anatueleza ni sifa zipi muhimu kipindi cha Kilimo Ajira kimemfunza.
Naona ya kwamba ukulima wa ng'ombe lazima ujitoe, kwa sababu lazima uondoke asubuhi uhakikishe kwamba nepe imekatwa ya kutosha, desmodium imepatikana, Calliandra imepatikana, brachiaria grass kama yuko inapatikana. Na naamini ya kwamba hapa kwangu niko na kiasi kule chini nimepanda kule huwa naikatia. Kwa hivyo lazima ujitume, ni kazi ambayo inataka kujituma ingawa iko na mapato mazuri.
Kuna lolote ulijifunza kuhusiana na lishe kwa mifugo kutoka kwa Kilimo Ajira?
Kipindi ndicho kilichonifunza namna ya upanzi wa desmodium. Ndipo nikatoka wakati mmoja nikaenda Kakamega nikanunua pale mbegu, nikakuja nikapanda. Nilipokuwa ninaendelea nikaenda Kitale Show nikanunua pale Brachiaria grass cuttings, nikakuja nikaweka, naamini ya kwamba niko nayo hapa.
Henry, je, una wosia wowote kwa wakulima?
Wakati kipindi cha Kilimo Ajira kinapokuwa kinapeperushwa kwenye TV ya West FM au radio, watafute muda wao wa kutosha wasikize vipindi hivi, kwa sababu vipindi hivi ni vipindi ambavyo vinatoka maeneo ambayo tunatoka, na ndivyo vitakavyokupa mwongozo mzuri ili tuweze kuingia katika ukulima wa kilimo ajira. Tufahamu ya kwamba kilimo ambacho kilikuwa kinalima kitambo hicho kilipitwa na wakati, kwa sababu mashamba yamekuwa madogo. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba tunatumia mahali padogo kwa ajili ya kunufaika vizuri.
Henry anatamatisha kwa kutoa wito kwa GIZ.
Nataka niambie watu wa GIZ Ya kwamba wasituache haraka. Kama wanaweza endelea na ufadhili wa vipindi vya GIZ, naamini ya kwamba sisi kama wakulima tutakuja kunufaika. Kwa hivyo naomba iwapo nao pia wako na mfadhili mahali pengine, waombe yule mfadhili ili wasituache, waendelee kukaa nasi hata miaka nyingine 5 mbele. Nafikiri ya kwamba vipindi vitakuwa vimefikia wakulima wengi na watu wengi watakuwa wamenufaika.
Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.